Finally tuko na mshindi wetu ambaye ametuwakilisha kutoka Bukoba, Kagera, Tanzania. Si mwingine ni IddoTheGold. Bwana Mani, hongera sana.
Asante sana bro.
Hongera sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Kitu gani ambacho siku ya leo umejifunza kuanzia mwanzo unaanza?
Kitu nilichojifunza ni kwamba tunaenda kwenye mashindano, huwezi kujua unaenda kukutana na mtu aina gani na mtu aina gani. Kwa hiyo mashindano, mchuano ulikuwa ni mkali zaidi ya nilivyokuwa nategemea. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu nilichojifunza. Alafu kitu kingine ni kwamba maandalizi mazuri yanaweza kukupelekea wewe kupata matokeo mazuri ya kitu unachokifanya.
Ya bana, umekuwa mshindi, umechukua mtonyo wa milioni 1 mshikaji wangu, na unaambiwa utengeneze ngoma na aweze kuipiga Clouds. Hili jambo utalifanya kwa muda au kuna mambo mengine ambayo yalikuwa behind kwanza uyafanye kwanza?
Kwa sababu mziki ndo kazi yangu naitegemea, ili jambo lazima lifanyike kwa muda na niahidi tu, yani sidhani kama mwezi utapita hiyo kazi itakuwa imetoka na itawafikia. Niahidi hivyo.
Hebu tupe siri, ilikuwa ni nini kwako? Yaani kitu ambacho ulikuwa unakariri kwamba hiki lazima nipite nacho.
Kikubwa kama nilivyosema mwanzoni ilikuwa ni kujiamini na maandalizi mazuri na kumtegemea Mungu. Hivyo ndo vitu vikubwa vitatu ambavyo vimenifanya mimi niweze kuwa mshindi hapo.
Sasa kwa baby ni tufoba yo, ruksa kuchezea mala la simu yangu no. Ho, haka katoto toka 254 kashanitaka nilikuwa na simoki no. Pressure ziko juu, kusikia I'm back again. The golden boy, kidume na yanipa madeni. On the cake, goma lina sound like day. Nachong'ang'ania do, nishachoshwa na fame. Enzi naanza walisema awapi, logoni amepress mambo super wataki. Sala zao nile mbegu kwa chapati, leo navimba kwa buffet na siwazi shingapi, wanafunga vitambi, mimi nafuta dhambi. Unataka kiki nisimange kimambi, niache mangi, mbona unakaa ganzo, ukishindwa vuta noti ruksa kavute bangi. Hey, kulea lea vitabia safi, kizingua na kukanja na mwamba na kwenda fresh. Kesi sisomeki saiti sabati pingu nepalisi jela nondo kuchi na videti.
Umetoa ngoma yoyote sasa hivi, labda mtu anaweza kaibless sehemu yoyote?
Yes, na ngoma yangu mpya inaitwa Kokota. Imetoka ina kama wiki mbili, iko kwenye YouTube channel yangu. Mtu anaweza akapita akasubscribe akaangalia ni kwa nini tumeshinda kuchukua zawadi ya milioni 1 kutoka Super Nyota. Kwa hiyo apite pale YouTube acheke na ngoma yangu, pia asisahau kusubscribe hivyo.
Eh bwana, hongera sana mshikaji wangu. Hongera sana. Eh bwana, finally tulikuwa na IddoTheGold ambaye ametuwakilisha kupitia Super Nyota 2019 kutoka hapa Bukoba, Kagera, Tanzania. By the way, sisi tunasema asante za dhati na ubarikiwe sana. Endelea ku like, kusubscribe, hakikisha hiyo link unampa na jirani yako. Mitoko pekee ni Blue Lattes Fashion ndio utaweza kuenjoy vitu vizuri zaidi. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda, Mr. RMC Super Brand. Brother.
Yes brother.
Kama kaa.
Fresh.
Bwana, nafurahi kwanza kukutana na yeye, ndo mara ya kwanza nionane na yeye tupige story.
Oh, levels, levels baby.
Yeah man. Moja kati ya watu ambao ukija kwenye shughuli zako za kumchagua mtu ambao unamhitaji kwenye upande wa entertainment, unakuja kidogo umekaza kidogo, lakini shughuli ikiisha unakuwa fresh. Siri yake nini?
Kwa sababu kwanza nakuwa kazini na kwa hiyo nakuwa na concentrate sana, sio kukaza. Yani unajua naweka emotions zangu pale, kila kitu changu nakiweka pale kuweza kumsikiliza mtu. Unajua unapopata nafasi ya kutengeneza platform ya kipaji ni lazima u concentrate na kile kitu. Yani kama unachimba mgodi, kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba focus kwa kwenye madini. Na ndio maana watu wengi wanasemaga niko serious. So I'm serious of course, kwa sababu namsikiliza mtu, nataka nimsikilize nimpate. Ndio maana hata nikiona kama kayumba namwambia aimbe tena na vitu kama hivyo. Hiyo ndo siri kubwa.
Bana, kitu gani ambacho umekiangalia kwa mshindi wako ambao umempata leo?
Kitu cha kwanza ni ujanja ujanja mimi naita, au ni techniques za kuweza kutembea na midundo, lakini pia uandishi mzuri. Kitu kingine ni utofauti, ana sound tofauti kabisa na mtu anaonekana kabisa ambaye anaweza kuuzika kwa urahisi. Sio wengine hawezi kuuzika, wengine wanachukua muda, yani lazima uanze kuwa train, kuwapiga brush na vitu kama hivyo, lakini yeye ni hatochukua muda mrefu ukiamua sasa umpeleke kwenye soko, yani ni rahisi sana.
Bwana, kwenye jukwaa la Fiesta, wewe ni moja kati ya watu ambao una hype sana, una vibe ya juu sana wakati ukiwa kwenye show zako. Ile siri inakuwa ni nini mzee wangu? Mimi napenda sana kutumia neno siri siri kwa sababu watu wengi wanatumia siri siri fulani.
I don't know, sio siri, ila first nafanya kitu ambacho nakipenda namba moja, lakini pia kitu cha pili nasoma, nafanya research sana kuhusu kile kitu ambacho nakifanya, kwa sababu pia nimeona ni watu wachache ambao wanafanya. Kwa hiyo na invest muda wangu mwingi sana kwenye kusoma. Lakini kitu kingine pia, siri nyingine, kuwa na yale mapafu ni mazoezi. Nakimbia sana, nafanya mazoezi sana, ndio maana naweza nika accommodate kuweza ku hype stage hata lisali moja na dakika 40. Yes, hiyo ndo siri kubwa sana.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa mtu vizingatie ni mazoezi, mazoezi.
Lazima upige tizi boss, lazima ukimbie. Lazima ukimbie kwa sababu stage una hype kwenye stage labda la mita 20 mpaka 25, unazunguka kama mcheza basketball, lazima uwe na mapafu. Unaongea, una dance, Unaongea, una dance, unaruka. Yani hivyo vitu vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Lazima uwe una energy.
Bana, mimi ni moja kati ya watu ambao tunafuatilia sana kipindi chako. 20 za Town pia tunaanzia hapo, lakini huwa kuna kingine pia unafanya kwenye social media. Tunaiona iona ile.
No, yule ndio John Jackson.
Ah, okay, sawa. Basi sawa. 20 za Town kuna vitu pia nataka niulize hapa kwamba kipindi chako of course ni kizuri, unakipangilia vizuri. Hivi ile kitu huwa unatengeneza wewe ndo unawapa yale mawazo ama kuna watu nyuma yako ambao wanasababisha wewe uweze kusimama vizuri kwenye hiyo kazi?
Okay, 90% ya production nzima ni mimi. 10% ni producer wangu. Yani kwamba mimi na come up na content nzima, lakini naambia producer azalishe zile content. Yani kanitafutie kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Lakini 90% mimi ndo ninayewaza na kufikiria na kuleta ile content.
Sasa tunategemea nini sasa Jumamosi hapa katika viwanja vya Zimbile pale Muleba, Kagera Tanzania kwa mara nyingine tena?
Haiwezi kuwa kawaida. Haiwezi kuwa kawaida. Kama ulikuwa umetazama show ya Rock City ilivyokuwa, naomba nikwambie hivi, kwa Zimbile itakuwa ni zaidi ya ile pale, kwa sababu kila mkoa anapeleka levels nyingine. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba hivi ujiandae la kutosha, lakini kitu kingine pia jiandae kudance, jiandae kuruka au vipi, andaa ile energy ya kuweza kujiachia, kwa sababu ndio unafurahia mavuno yako ya mwaka mzima nini na vitu kama hivyo. Kwa ile bata ni la wewe binafsi. Kwa hiyo mimi nikiamua kuja kukuamsha, wewe mwenyewe pia unaungana tu na mimi, tunamaliza mchongo mzima. Kwa hiyo hakikisha kwamba unanunua tiketi kwa njia ya mtandao Tigo Pesa, lakini pia ukichelewa pale getini ili uje ushuhudie. Licha ya mimi tu kuweza kuamsha kijiji, lakini pia na wasanii kibao ambao umewapigia kura ili waweze kuwa waburudishaji.
Mtu ambaye ni kutoka Clouds Media Crew ambayo wamefika hapa kuhakikisha anatupa burudani ya muziki mzuri kutoka nchini Tanzania. Pengine unaweza kuwa umfahamu ama unamfahamu na umemuona, lakini Syli Classic tumekugumiana naye na tupige naye story. Inakuwaje bro?
Yeah, kama kawa.
Kama kawa.
Yes.
Wewe ndo anakuita.
Yeah, mimi naitwa SimpleTheBoy, Clouds Media Group, ni mtangazaji wa kipindi cha Clouds Break. Pia ni coordinator, msimamizi wa wasanii kwenye upande wa Tigo Fiesta. Yes, tuko hapa Bukoba. Blessing.
Bana, lineup ya wasanii ambao umetuletea kutoka Dar es Salaam na kuja kutoa show hapa Bukoba. Mmeamini kwamba hawa watu ndo wanaweza kuwapa size ya muziki ambao watu wa Bukoba wanahitaji?
Yes, kwanza kabla ya yote, sisi sio tunao tuamua moja kwa moja kwamba bwana msanii fulani anatakiwa akaperform Bukoba. Sisi tunapokea maoni kutoka mkoa fulani. Of course kwa 70% wale ndio wasanii ambao, I mean, ndio wasanii ambao wameombwa na wana Bukoba kwenye ile level ambayo walikuwa wanastahili kuipata, na ndio maana ndo size ile lineup ambayo unaisikia inabidi tuwachukulie kama walivyo wahitaji. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi ni watu ambao kwenye ile 30% ambayo inabaki ndio tunapendekeza wasanii baadhi ambao tunataka kusafiri nao kwenda nao kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta. So ile ni timu ambayo wana Bukoba wao wenyewe pia wamechangia kuwahitaji kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Yes.
Bana, wakati tumeshashuhudia fiesta tofauti tofauti na ma MCs ambao wanapanda kwenye stage ni wale ambao tunawajua wengi, wengine tumewazoea, wengine tunawaona kwenye stage, lakini kuna watu ambao labda tukizungumzia, kuna watu ambao ni mashabiki zako pia kama Simple wakuone kwenye stage. Kwa nini haiwagi hivyo? Ni angalau hata kila mtangazaji wa Clouds kupanda pale walau hata tukamuona, kwa sababu watu wa huku pia tunatamani tuwaone watu kama nyie kwenye stage kama zile, walau hata mkitusalimia. Kwa nini inakuwaga haiko hivyo?
Yeah, of course inatokeaga, labda tu kwa sababu Bukoba huenda ikawa haijatokea, lakini inatokeaga kwamba Mbwiga anaweza akapanda jukwani, Gardner akapanda jukwani, Musa Huseni, Kicheko au vipi bwana. Mimi nashindwa kupanda jukwani kwa sababu ninakuwa na majukumu mazito sana. Umeshanielewa eh? Najua of course mashabiki wapo na vitu kama hivyo. Of course wakiniona pale pia kwao ni furaha tosha. Lakini Fiesta inabebwa sana na XXL. Wakina Dozen, Mchomvu, kina Perfect, kina Kenneth, kina Mami Baby, kina Zero. Kwa hiyo lile ndio zao lao pale. Kwa hiyo ndio maana ikifika wakati wa kwenda uwanjani au tukiwa jukwaani, wao ndio wanapewa dhamana ya kuliendesha lile tamasha. Watu wengine wataingia tu kusalimia na vitu kama hivyo, endapo itapatikana nafasi ya kuingia, sababu watu wanataka burudani muda wote. Yeah man.
Kitu ambacho labda watu watakiona watashangaa cha tofauti kabisa mwaka huu kitu gani?
Yeah, of course tuko vizuri sana kwanza, na pia jukwaa ambalo tunalifunga pale uwanjani Bana, mfika afu uone ni nini ambacho tunajipanga. Of course Clouds kama mnavyojua hatujawahi feligi, na ukiwa huu ndio mkoa ambao master mwenyewe au vipi bwana mwenye mchongo wake baba wakasema na vitu kama hivyo, wai tuwaangushe wana Bukoba, itakuwa ni uongo sana. Wewe dondoka pale afu angalia nini ambacho tunafanya tukiwa kama Clouds Media Group. SimpleTheBoy hapa, asante sana.
Bwana, asante sana. Tumeongea na SimpleTheBoy, tumepiga naye story na ameongea vitu vizuri sana. Sister, mambo yanasemaje?
Yep. Shwari.
Bwana, pole na harakati kwanza.
Shapoa.
Tunazungumza na mmoja kati ya watu ambao wanasimamia THT ambako mziki na vipaji vyote vinazaliwa. Labda kitu ambacho wewe unakiwakilisha pale kwa faida ya watu ambao wanaangalia, labda pengine vijana na wengine wengi, ni nini?
Kwa THT. Kwa THT mimi ni msimamizi mkuu kwa maana ya kujua utaratibu wote unaohusiana na THT kama ofisi, kwa sababu THT apart from kuwa na waimbaji na wachezaji, lakini pia ni ofisi ambayo ina run vitu vingi, ina studio, ina vijana ambao wanafanya kazi ya kuedit, kushoot, kuigiza, kutengeneza film. So mimi niko THT kama msimamizi mkuu. Yeah.
Bwana, tunapozungumzia THT kwa maana ya kwamba miaka ya nyuma kulikuwa kidogo mshindi ambaye anashinda hapa anaondoka na nyie mpaka kwenye ule mjengo kwa ajili ya kuweza kumweka labda level nyingine, lakini time hii imekuja tofauti kidogo. Mshindi mnamalizana naye hapa hapa, anakula mkwanja wake, maisha mengine yanaendelea. Kwa nini nimeamua kwa hivyo?
Sasa hapo unachanganya. Hapo unaongea na RayJons ambaye umenivisha cheo cha THT, which nimekujibu kwa THT. Hii hapa Super Nyota niko kwenye Fiesta, sio THT. Hii ni Fiesta. Na Fiesta miaka ya nyuma ilikuwa hii Super Nyota ilikuwa na utaratibu wa kwamba kila mkoa wanachukua mshindi mmoja alafu wanakutanishwa na washindi wa mikoa yote itakayozunguka Fiesta, then wanakutana Dar es Salaam kwa ajili ya kumpata mshindi mmoja ambaye anapata deal ya kusimamiwa recording na kupata zawadi zingine. So kwa sababu imekuwa ni mlolongo mrefu sana, unajua Fiesta inazungukaga mikoa karibia 14, 15 sometimes na zaidi. So kumsubirisha mtu akasubiria ruti nzima iishe ni kama tuko tunamchelewesha. So imekuwa njia rahisi sasa hivi ni kwamba akimaliza tu mchongo anakabidhiwa mchongo wake mezani na maisha mengine yanaendelea, which ni kwa sisi hata kwa huyo msanii pia ni kitu kizuri zaidi. Yeah.
Yes. Vipi maisha yake THT bado yanaenda vizuri?
Yeah, tuko poa.
Bana, wewe pia ni mratibu, unaratibu masuala mazima ya Tigo Fiesta karibia mikoa yote na Dar es Salaam pale. Labda wakati mnaratibu, kwa mfano let's say mnasema tunaenda mkoani Kagera, vitu gani ambavyo nyewe mnavizingatia kuhakikisha watu wanapata burudani ya revo zao kama sasa hivi ambavyo tunatumia huo msemo?
Tunachozingatia vitu vingi ni burudani kwa ujumla, kwa sababu burudani ili iwe burudani ni lazima kuangalia mazingira ya usalama ya watu, eneo husika, logistics za pale, event nzima kwa ujumla, wasanii gani pendwa kwa mkoa huo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili tukuletee burudani, ina maana kuna research kubwa sana imefanyika, uhitaji muonekana, na maana tunakuja kwa ajili ya ku make sure kwamba tunakidhi yale mahitaji ya mkoa husika. So we good enough kujua kwamba Fiesta sehemu gani ikitimba tutaacha alama. Yep.
Yes, sawa. Na nimesharidhika huko, nimekubali. Katika hii industry watu wengi wanawake wengi wanajiwekaweka sana nyuma kwenye hizi tasnia. Lakini kwako wewe imekuwa ni tofauti kabisa, ni ukuta unaongoza vijana wa kiume zaidi ya 5, 10 hadi 30 mpaka 50 kuendelea. Labda changamoto ambayo unakutana nayo kwa sababu ukiwa kama binti na uko na vijana wengi wa rika tofauti tofauti.
Hamna changamoto. Kila kitu ni kuamua na kila kitu ni kazi, ujue ni sehemu ya kazi yangu. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho moyo wangu unakipenda zaidi. Mimi nafanya kazi na wasanii, niko THT nakaa na vijana almost 100. Nakutana na vijana wenye tabia tofauti tofauti na tunaenda sawa. Kwa hiyo kuwepo kwenye sehemu kama hii ambayo ni platform ya kukutana na watu wengi kwa muda mfupi, kwangu mimi sina changamoto kubwa sana, sana sana na enjoy kwa sababu mimi kazi yangu ni ya kuenjoy. Unajua tuko kwenye entertainment industry, kununa mbili kucheka 98. So changamoto ni ndogo sana za kawaida zile ambazo huwezi kuziweka kama vile matatizo sana. Kwa ufupi tu ni kwamba Ni kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo kama kitu nakipenda utakifanya kwa moyo wote. Kwa hiyo hizo changamoto hauzioni kwa ukubwa huo. Mimi kukaa na washikaji jamaa tena kile yani safi tena, yani inakuwa nzuri zaidi kwa sababu wanaona huyu binti kama ananisaidia fulani hivi, umejua eh? Yeah, kwa hiyo hamna changamoto kubwa. Ni burudani.
Safi sana, safi sana. Bana, labda chochote ambacho naweza ukatubless watu wa Syli Classic, kwa sababu hapa sisi tuna coverage karibia kanda ziwa. Kwa hiyo kwa watu wangu ambao wanatizama kipindi sasa hivi ambacho unaweza ukatubless chochote.
Syli Classic. Syli Classic, ah. Basi cha muhimu ni ku maintain hiyo classic iendelee kuwepo kwa sababu classic, when you say about classic, is something ina level zake, yani kuna size ambayo ipo inakuwa classic. So cha muhimu ni ku maintain hiyo coverage iwe katika classic unaostahili ili ibebe hiyo name ya kitu yenu. La kitu kingine kikubwa ni kupiga kazi, msaidie vijana wetu, vipaji vimekuwa vingi, so wasisubirie mpaka Dar es Salaam ndo kutoka sehemu, kutoka ni kokote. So msapoti vijana na vitu kama hizo, maisha yaendelee.
Bana, mimi unaniruhusu nimalize na kauzushi kidogo?
Aha.
Vipi familia? Kama nyie kukaa kwenye familia inakuwaje?
Kizazi ipo.
Kizazi sana.
Mimi ni mama.
Yes.
Mama.
Watoto wangapi?
Watoto wawili, mume mmoja na wanakaa hivyo yani.
Kwa hiyo ambao mlitaka kutagi biashara imeisha. Wala sister, asante sana.
Shukran.
Haina noma. Bana, tumepiga story na moja kati ya wariri na watu ambao wanaratibu Tigo Fiesta 2019, lakini pia ambacho tumezungumza naye kingine ni kuhusiana na THT, sehemu ambayo inazalisha vipaji tofauti tofauti na vitu vingine vingi umeweza kuvisikia. Mimi naitwa Jay Waladha na ndio nilikusanua kuhusiana na mchongo. Ndio kwanza tunaanza. Tutaenda mpaka bare sana. Shout out kwa mwanangu mmoja tu ambaye anaitwa Syli Classic, wa pili anaitwa Niza mwanangu mwenyewe, lakini Joe Maxi unatisha kinoma noma. Sehemu ambayo unaweza ukatupia ukapendeza ni Blue Rates Fashion, ndio wanapatikana Bukoba, Kagera, Tanzania. Kila jeans shilingi 25,000 tu. Hakikisha unagumiana nao. Inapita tangazo lake pale chini, unachukua namba alafu unachekiniana naye iwe WhatsApp kila sehemu. Mimi napatikana pale Instagram @jwaladhaofficial, lakini Instagram inapatikana Syli Classic, na tumekaa ki classic na tunakupa vitu vya class.